Ni Wagara. Achana mambo ya Wagara nyo. Mnaposema Wagara unasema Wagara.
Sasa
Wagara nyo ni Kiganda hicho sasa.
Ndio sasa wewe si umenipeleka Umasaini, mimi nimekupeleka Uganda na ndugu yangu
Sasa kwani Wagara nyo manake ni nini?
ni Wagaranyo, manake nakupenda.
Sasa mimi nimesema Wagara.
Sawa, na mimi nimekujibu Wagaranyo kwa sababu kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Jean Pierre Bigirimana ameniambia huyu Mwandagasya kwa nini anakuonea kila saa anakuambia sema Wagara. Sasa na wewe mjibu Wagaranyo.
Wagara Mwakilembe manake ni furaha na pia vile vile nadhani dunia imefurahi, dunia imefurahi kwa sababu upande wa magharibi umefurahi sana, walitamani Prigozhin angeendeleza ile kazi. Ni wazi kwamba sasa tumetambua rasmi ukubwa na ukuu wa Prigozhin, tumetambua rasmi, maana huenda mwanzo huenda watu walikuwa hawajui ukubwa wake ni upi, lakini tumetambua rasmi ukubwa wa ndugu yetu huyu Eugene Prigozhin, kiboko ya manyang'au, lakini pia kiboko ya Shoigu. Bwana Shoigu ndo hizi ligi ni ligi, unajua watu Mwakilembe hawaelewi, ni ligi ndogo ndogo kati ya Shoigu na Prigozhin, wizara ya ulinzi ya Urusi na kiongozi wa Wagner ama orchestra, wanamuziki hawa, wazee wa mpekeche mpekeche. Ni ligi hizi mbili. Sasa mwisho wa siku ligi hizi mpaka zimemtoa Putin alikokuwa amekaa, kwa sababu Putin alikuwa hatukumtegemea kama angetoa hotuba mapema hivyo saa 5 asubuhi, hatukumtegemea sana sababu ni kitu ambacho sio yani, sio mtu ambaye anaongea ongea ovyo, lakini amelazimika ahutubie taifa, amelazimika atoe karipio, amelazimika kutoa maonyo, amelazimika kwamba hali irudi kama ilivyokuwa. Sasa unajua Mwakilembe, hizi kasikasi hizi kasheshe za hapa na pale huwa zinadhoofisha sana nchi na usalama wa nchi, na hakuna kipindi ambacho nadhani KGB ama FSB wamefanya kazi kubwa sana kama kipindi hiki ambacho Urusi imetingwa sana na mambo mengi sana. Kumbuka adui pia anapata nguvu Mwakilembe, adui anapata nguvu sana, adui anapambana sana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni wazi kwamba Putin ameshangazwa, ameshangaa mzee wa watu. Hata ukimwangalia hivyo anaongea ndio, lakini anaongea hayuko sawa, yaani anaongea kwa masikitiko, ukimwangalia usoni ana kama vile ameparalyze, yaani haamini kile ambacho kimetokea. Aliyemjenga Prigozhin ni Vladimir Putin mwenyewe. Na Vladimir Putin amekuwa ni mtu wa kuwajenga watu na kuwanyenyua. Na aliyemjenga Putin ni Prigozhin mwenyewe, si ndio alikuwa mpishi wake? Manake afya ya Putin ya leo naiona vile alikuwa anampikia miaka 20 nyuma, alikuwa anampikia na nini na nini, alikuwa ni Prigozhin mwenyewe ndio alikuwa ndio chef wake, sio? Unanielewa kwamba mzee utakula leo hiki, utakula kile, utakula kile, ni yeye mwenyewe Prigozhin. Na huyu ni mfanyabiashara mkubwa. Kuna bwana mmoja ameniambia, bwana Mpoki, hamna unachokijua. Yaani wewe hamna unachokijua.
Kwa nini?
Nikamwambia sawa, hamna anayejua kila kitu. Yaani sio kwamba hamna anachokijua, ni kwamba afahamu kwamba hamna anayejua kila kitu. Tuna taarifa zipo nyingi duniani, mnaona kwenye mavyombo wapi. Tupo hapa kwa ajili ya kukufafanulia wewe, kukupa picha na taswira halisi kwamba bwana iko hivi na hivi. Sasa Mwakilembe, Prigozhin anaelekea Belarusi. Ameelekea Belarusi, huko ndiko atakokuwa na labda kwa sababu lile tuseme wazi kwamba kule hata angebaki Urusi bado ilikuwa sio salama, na sio salama tu kwake yeye binafsi, lakini pia na serikali ya Urusi ingekuwa haina uhuru huo. Umeona? Haina tayari walishamshtaki kwamba ni msaliti, kwamba amefanya uasi, lakini kumbe hajafanya uasi. Kwa hiyo ni wazi kwamba sio afya kwa yeye kubaki tena nchini Urusi. Hata ingekuwaje, hata kama asingekuwa ni Lukashenko kuingilia kati na kwamba jamani, nyie mbona ni watu tu wa kawaida, mnajuana, zungumzeni haya yamalize, sababu mwanzo hapo tayari Putin alishasema kwamba mtu yote ambaye amehusika na huu usaliti achukuliwe hatua kali, mtu yote yule, na kesi kwa ishafunguliwa tayari dhidi ya Prigozhin na baadhi ya vijana wa Wagner. Mwakilembe, huyu mwamba ni sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida kabisa, kama vile ambao wengi ambao wanamzungumzia huku, na ndio maana aligoma kujisalimisha.
Ndio.
Kwa Mwakilembe, huwezi kuigomea wizara ya ulinzi kujisalimisha,
Kweli.
unaigomea serikali.
Manake wewe utakuwa uko above sasa.
So huwezi kuigomea serikali, unamgomea Vladimir Putin.
Ambaye dunia imekomaa naye, dunia imekomaa naye, dunia imekomaa naye wapi? Marekani imekomaa na Putin wapi? Umoja wa Ulaya wapi? Ataona mgombea Putin na kuacha hivi hivi? Inawezekana vipi Mwakilembe?
Haiwezekani.
Sio jamaa aliambiwa ajisalimishe, aligoma kujisalimisha. Na msafara ukasimama. Na wakaweka kambi. Kwa hivyo kama sababu wanasema kwamba oh, huyu mwamba amesafiri kilomita 200 Mwakilembe.
Ndio.
Ina maana Putin alikuwa hajui?
Lazima alikuwa anajua, na kama alikuwa hajui basi intelijensia ya Urusi basi tuseme iko dhaifu, sio kweli?
Sio kwa wanajua anakuja. Sawa. Alikuwa na vijana 32,000. 25,000 walibaki. Sio walibaki kwamba labda walibaki wao, kuna wanasema walibaki kwa sababu huwezi kwenda wote. 8,000 ndio walikuwa wameongozana nao. Katika 32,000, 25,000 walibaki, 8,000 ndio waliongozana nao kuelekea Moscow. Kwenda kuzungumza changamoto zao za hapo na pale. Malalamiko ya sababu ni ugomvi wa Prigozhin na Wizara ya Ulinzi ya Urusi.
Ndio.
Sasa mzee hajawahi kwenda kwenye Wizara ya Ulinzi tangu ametoka kule, ikabidi sasa aende. Njiani hapa hawakuua mtu yoyote yule. Hawakupiga mtu yoyote yule. Mambo ya kwamba ni muasi hapa njiani amesafiri kilomita 32, angekuwa muasi angepiga kambi, angeteka, angeua wanajeshi na nini njiani hapa. Lakini Mwakilembe hakumuua mtu yoyote yule hapo njiani. Si umeelewa Mwakilembe?
Nimekuelewa.
Na huyo mwisho wa siku walianza kumshambulia yeye ni Wizara ya Ulinzi walishambulia yeye.
Ndio.
Na kuuza yeye ndiye aliyeshambuliwa, unajua. Sasa
Sio yeye ameshambulia. Nasema sio yeye ameshambulia, ila yeye alishambuliwa.
Yeye alishambuliwa. Na baadhi ya helikopta na baadhi ya vikosi vya Urusi, yeye ndo alishambuliwa. Sasa unaposhambuliwa utasimama usubiri ushambuliwe ufe?
Hapana.
Wakaima pia wakatungua ile ndege moja. Wakaitungua kabisa live. Ndio baadaye sasa nchi ikawa ya moto. Nchi ikawa ya moto. Ndio mwisho wa siku baadhi ya viongozi wakaingilia kati na nini, mambo yakawa yameisha. Mpaka jana saa 4 mambo yalikuwa yameisha mpaka saa 4. Taarifa unazosikia zingine zilizokuja baadaye ni zishakuwa zishasolviwa tangu saa 4 asubuhi. Ya tarehe hiyo 25, 24 Mwakilembe mwezi wa 6 2023. Sasa kwa usalama wake tu na usalama wa watu wake, na sababu ni mtu mkubwa na huwezi mkamata, ni ndio maana kwamba Mwakilembe pigo zipo na level zile zile tu. Sema yeye hayupo kwenye system.
Ndio.
Yuko nje ya system, lakini yupo kwenye level zile zile. Sasa wanahofia sababu kwa umaarufu walionao, wanahofu madaraka labda, wanahofu wanataka kumpindua rais, wanahofu na wasiwasi. Lakini mzee amekasirika, anataka maslahi yake, malalamiko yake yakatimizwe. Sio Mwakilembe sikapigania nchi.
Yeah.
Sasa mtu kapigania nchi. Na sio tu amepigania nchi, kasaidia mataifa mengi. Na yule atahitajika, anahitajika Urusi, anahitajika Belarusi, anahitajika Syria, anahitajika wapi? Anahitajika maeneo mengi sana duniani. Wagner mpaka sasa tulisema siku ile, mpaka sasa hakuna kundi bora duniani tangu historia hii, tangu mamluki waanze kuwepo, miaka nazungumzia miaka 6 iliyopita, tangu mamluki waanze kuwepo duniani. Mimi mamluki bora zaidi na nakumbuka wale ambao walikuwa wanaisumbua Kemet. Ndio mamluki bora zaidi. Na waliitwa mamluki. Maana mamluki ni jina lao. Ilikuwa ni kabila hilo la mamluki. Sawa, ambao asili yao ni Afrika Magharibi. Watu weusi ambao unaweza kuwakodisha pia vile vile kama wanavyokodisha Wagner. Miaka hiyo wanapiga, wakikuta udhaifu wanakupiga, wanakuteka, wanapita hivyo. Walikuwa hawana makazi maalum kama unavyoona Wagner wanahama. Wanahama. Kwa hiyo Wagner wao wanaweza kama sehemu yote ile. Mamluki bora ni wale ambao walimsumbua sana Kemet na walisumbua sana Musa. Uliniambia siku moja waliitwa Waamaleki. Waamaleki ni nini?
Ni tafasiri wa lugha tofauti. Wa mamluki kule wanaitwa Waamaleki, ni mamluki ni hao hao wanaozungumzwa kwenye Biblia, ndio hao hao ambao walikuwa wanaisumbua Misri ya kale, ndio hao ambao walisumbua Warumi sana na Babylon sana, mamluki. Ni kama Sarmatians, marehemu nawakumbuka Sarmatians.
Sarmatians.
Wafundisha vita wale Warumi wale. Umeona?
Ni kweli.
Walikuwa wavuta bangi, wachawi na mafuvu ya watu kuhifadhia chakula. Umeona? Kwa hiyo wengi na wa sasa ni bora zaidi. Kwa kwenda kwake kule nchini Belarus ni jambo la msingi sasa kwamba kwa usalama wake yeye, kwa usalama pia wa nchi ya Urusi, kwa maslahi ya Urusi pia, yule ni mzalendo, hakuwa na nia mbaya kama ambavyo wengi wanasema anataka kupindua nchi. Hapana, huwezi kupindua Urusi. Unapinduaje Urusi?
Ni kweli.
Umepindua Urusi umekufa, utakuwa umeshakufa sasa wewe.
Kweli.
Unapinduaje Urusi? Unapinduaje Urusi Mwakilembe? Hata kazi, hata anakupindua Urusi, nani amekwambia wewe? Yaani propaganda ni nyingi, uongo ni mwingi. Ukweli ndio huo kwamba alikuwa anaenda kupigania maslahi yake yeye. Anakwenda kuongea na wizara ya ulinzi. Sasa ukiangalia protocol Mwakilembe kwamba ndio na makosa, hakufuata nini?
Labda
Yeye hawezi fuata protocol. Yeye sio mwanajeshi, hayuko kwenye system. Yeye anaangalia malalamiko yake yanatimizwa. Mwakilembe, unataka kusema nini hapo? Nimekusikia.
Nilikuwa nasema labda ungejaribu kutuambia hayo maslahi yaliyokuwa anayafuata ni maslahi ya namna gani, kwa sababu kuna mtu mwingine inawezekana hajui ni nini kilichokuwepo pale Shoigu alipotangaza tenda. Sasa ndio hicho nitaka ufafanue kidogo hapo, ili huyu ndugu yetu anayetufuatilia aweze kuelewa hasa ni nini hasa.
Baada maslahi ya unajua kwenye mkataba Wagner wako chini ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Chini ya Wizara ya Ulinzi ya nini ya Urusi kabla ya hili vurugu mambo limetokea hapa.
Ya Urusi.
Wagner wanawajibika chini ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Sasa Wizara ya Ulinzi ya Urusi inao jukumu la kuwapatia vitu ambavyo Wagner wanavihitaji kulingana na makubaliano. Kama ni silaha ziende, risasi ziende, pesa ziende, magari yaende, escort ya kawaida ya angani, mashambulizi ya anga yawepo.
Ndio.
Unaelewa? Kulingana na mkataba unavyotaka. Kama walivyosaini kwamba operation itaisha tarehe muda fulani, tarehe 9 mwezi wa 5 2023. Sasa kumcheleweshea maslahi yake ni kumnyima haki yake ya msingi ambayo umesaini naye kwenye mkataba.
Ndio. Ndio.
Umeona? Na pia vile vile ukiachia mbali yote hayo ni kwamba lazima pia vile vile baada ya mkataba huu kuisha, sawa, alitakiwa asaini mkataba mwingine tena. Sio, umeelewa? Sasa alipomuita kwamba aende akaripoti, aenda makundi yote akaripoti makao makuu ya Wizara ya Ulinzi, wakasaini mkataba mpya. Prigozhin aligoma. Kwa nini aligoma? Aligoma kwa sababu maslahi yake ya mwanzo bado hajayafanya. Hajasikilizwa. Sasa huwezi nipa mkataba mwingine wakati mkataba wangu wa mwanzo bado hatujakubaliana vizuri. Kwa aligoma mpaka maslahi yake yale ya mwanzo alikuwa analalamikia yatekelezwe, yatimizwe. Umenielewa? Sasa alipoenda kule anaenda kuongea naye kwamba lazima maslahi. Sasa alipogoma ndio ukasikia Amuti ni si Amuti, sasa kina nani wale wameanza kufanya, walipewa kazi kikule kikundi cha nani cha Kadyrov.
Ndio.
By the way siwaamini sana mimi wale Akhmat wale. Siwaamini sana. Umeona? Kwa hiyo sasa hayo ndio maslahi ya Prigozhin. Hoja zake zisikilizwe, asipuuze, wao wakampuuza sasa. Sasa kumpuuza ndio alikuwa sekeseke hilo kwamba sasa ngoja nakuja huko. Sasa anakuja kule hawezi kwenda mwenyewe, yule ni kamanda, kumbuka. Lazima awe na ulinzi. Ana maadui nje na ndani ya Urusi. Sasa hawezi kwenda mwenyewe, ana maadui nje na ndani ya Urusi. Hawezi kwenda mwenyewe, ikabidi sasa aongozane na baadhi ya wanajeshi wake njiani kuelekea huko. Madam, si umenielewa?
Nimekupata vizuri.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana hapa katikati. Yeye na Putin, yeye na Shoigu, yeye na Wagner. Kumbuka anaongoza watu. Kumbuka vile vile kuna watu wamekufa sana kwa sababu ya nini? Wale waliokufa ndio warifund, na warifund vipi waliokufa?
Ndio.
Waliokufa ndio wape maslahi yao, heshima yao na wanakotoka familia zao. Lakini unawalifund vipi wakati maslahi yako hujapewa bado kama bosi? Lazima.